Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku njema kabisa ambayo Bwana ameifanya, na siku ya leo ningependa tuingie katika maandiko, mambo ya Malawi. Leo tunaongea kuhusu siku ya upatanisho. Siku ya upatanisho. Sasa kabla hatujaendelea, wacha tushukuru Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya maandiko yako. Asante kwa wakati huu, asante kwa watazamaji. Baba, tunaomba kupitia maandiko yako katufungue macho yetu ya kiroho, tuwezeshe tukaweze kukuona Baba, tukaweze kukusikia na tukaweze kukutii. Ni kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Sasa katika somo letu la leo tunaomba kujifunza mambo ambayo yanahusiana na upatanisho ama the Day of Atonement, siku ya upatanisho, ama kwa lugha ya Kiebrania inajulikana kama Yom Kippur, Yom Kippur or the Day of Covering. Sasa siku hii ambayo ilikuwa ni maandalizi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaamuru makuhani wakuu kupitia Musa kwamba kuna mambo fulani ambayo yalikuwa yangepaswa kufanyika ili wana wa Israeli waweze kuwa na uhusiano mzuri na Mungu wao. Na sasa hii ndio ilileta kitu inaitwanga the Day of Atonement. Siku ya upatanisho ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku maalumu, ilikuwa inafanyika wakati mmoja kwa kila mwaka. Na mtu ambaye alikuwa anapaswa kuhusika kuwa mpatanishi kati ya wana wa Israeli na Mwenyezi Mungu alikuwa ni kuhani mkuu. Siku hii ilikuwa ni siku ya ajabu sana, na ilikuwa ni siku ambayo wana wa Israeli walikuwa wanatarajia sana kuifikia, maana ilikuwa ni siku ya utakaso, nayo ilikuwa ni siku ya msamaha wa dhambi. Yaani ni siku ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaweza kusamehewa dhambi zao zote za mwaka uliopita, mwaka jana, dhambi ambazo hazikusameheka kamili. Sasa kupitia siku hii ya upatanisho, tukiweza kuyafahamu mambo haya ambayo yalitendeka wakati huu Wanaisraeli walipokuwa jangwani, then itakuwa rahisi sana sisi kuelewa yale ambayo Yesu Kristo alitimiliza katika Agano Jipya. Yaani kitu ningependa kusema ni kwamba Agano la Kale na Agano Jipya halina mchanganyiko. Ukiweza kuelewa yale ambayo yalinenwa, ambayo yametendeka, ukiweza kuyatazama na kupata ufahamu jinsi ambavyo mambo hayo yametimia katika Agano Jipya, then wokovu wako kama Mkristo utakuwa sambamba. Sasa siku ya upatanisho ambayo ni siku ya msamaha, siku ya utakaso, siku hiyo Wanaisraeli waliangalia kwa njia ya makini sana, maana ilikuwa ni siku ya unyenyekevu. Maandiko yanatuambia ya kwamba siku hiyo Wanaisraeli walipaswa kufunga na kunyenyekea. Na siku hiyo ilikuwa inafanyika hivi: kuhani mkuu ambaye wakati huo alikuwa ni Aaron, alikuwa anapaswa kabla hajatoa dhabihu, sadaka ya msamaha wa dhambi wa Wanaisraeli, alipaswa kwanza kutoa dhabihu yake mwenyewe, alipaswa kwanza kujitolea yeye mwenyewe. So kuhani mkuu alichukua ng'ombe, na anapochukua ng'ombe alikuwa anamwaga damu, anachukua damu hiyo, anaingia mahali patakatifu patakatifu ndani, anaenda ananyunyuzia hiyo damu katika kiti cha rehema, na ananyunyuzia tena mara saba. Alafu anarudi tena anachukua mbuzi wawili kutoka kwa kikundi cha wana wa Israeli, naye mbuzi wa kwanza alikuwa anachinjwa, damu yake pia inaenda mahali pale ndani patakatifu patakatifu. Anafanya vile alivyofanya wakati alikuwa anatoa kwa ajili ya dhambi zake. Alafu sasa huyu mbuzi wa pili ambaye alikuwa anatambulika kama mbuzi wa kisingizio. Mbuzi huyu alikuwa kuhani mkuu anawekelea mikono yake juu ya mbuzi huyu. Akishawekelea mikono yake anaungama dhambi zote za wana wa Israeli. Alafu mbuzi huyu anaachwa huru, anasindikizwa hadi jangwani, anaachwa huru. Sasa mbuzi huyu wa kwanza maana yake ilikuwa ni Yesu Kristo. Wakati alikufa msalabani, akamwaga damu ikamwaika, uhai wake ukatoka kwa ajili ya dhambi zetu. So mbuzi wa kwanza alikuwa anafunika dhambi za wana wa Israeli, maana damu hiyo ya mbuzi wa kwanza ilikuwa inaenda inamwagiliwa juu, inanyunyuzwa juu ya kiti cha enzi. Maana kumbuka ya kwamba Mungu alikuwa anakutana na kuhani katika kile kiti cha enzi. Ukisoma kitabu cha Exodus, Exodus inatuambia ya kwamba, the book of Exodus, that is Exodus 25. Exodus 25 inasema hivi. Kisha, that is Exodus 25 verse 8. Kisha uamuru wanitengenezee mahali patakatifu, nami nitakaa miongoni mwao. Tengeneza hema ili na vyombo vyake vyote sawasawa na kielelezo kitakachokuonyesha. Mungu alikuwa anapatana na kuhani mahala pale patakatifu patakatifu, sehemu ya ndani. Naye alikuwa anakalia hapo katika, alikuwa na uwepo wake, alikuwa anakalia katika kiti cha rehema. Na katika kiti cha rehema hiki ndipo ambapo kuhani alikuwa ananyunyizia damu ya mnyama ambaye ametolewa. So damu hii, kiti hiki cha rehema kilikuwa kimefunika sanduku la agano. Ndani ya sanduku hili kulikuwa na agano, the Ten Commandments. Sasa damu hii ilikuwa inafunika zile amri ambazo zimevunjwa na wana wa Israeli. So wakati Mungu anakuja pale, anakalia katika sehemu yake, katika kile kiti cha rehema, anapotazama anaona ya kwamba yenyewe haki imetendeka. Dhambi zile ambazo zimevunjwa, makosa ambayo yamefanyika, haki imetendeka na uhai umefanya nini? Umelipa. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. So damu hii ilikuwa inamwagwa katika kiti kile cha rehema kuzuia kuhani asife na kuzuia pia ghadhabu ya Mungu juu ya wana wa Israeli. So kuhani alikuwa anaingia mahali pale mara moja kwa mwaka ili kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi za wana wa Israeli. So jambo lingine tunafaa kujifunza ni kwamba utakatifu ulikuwa jambo la hali ya juu sana kwa wana wa Israeli, maana Mungu ni mtakatifu. Sasa Mungu juu hakupenda mwanadamu afe kwa ajili ya dhambi zake, mnyama alikuwa anakufa kwa niaba ya mwanadamu. So mnyama alikuwa ni substitute ili kungojea siku ambayo itakuja kukamilika, ambapo Yesu Kristo mwenyewe atakuja hapa duniani afe kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa huyu kuhani mkuu ambapo alikuwa anaingia mara mwaka kwa mwaka, inatuonyesha ya kwamba umwagaji wa damu hii ya wanyama haikuwa kamilifu. Kisa na maana ilikuwa inarudiliwa kila mwaka, inaonya ya kwamba haikuwa inatosha. Haleluya. So damu ya Yesu ambayo ilimwagika mara moja iliweza kusafisha na ikaweza kuondoa mbali dhambi zetu. So damu ya Yesu, Yesu Kristo ana represent mnyama wa kwanza, mbuzi wa kwanza ambaye alichinjwa, dhambi zetu zikaoshwa. Alafu wa pili ana represent dhambi zetu ambazo ziliondolewa kabisa. So wakati unapompokea Yesu Kristo, unasamehewa dhambi na zinaondolewa mbali na wewe. So Mungu anapokutazama Anakuona wewe kiumbe kipya mbele zake. Hakumbuki tena yale uliyofanya nyuma, na hakuna tena haja ya kushinda kurejea kutoa dhabihu mara kwa mara. Na kuhani huyu mkuu ambaye alikuwa ni mwanadamu, yeye pia alikuwa anatoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake. Naye kuhani wetu mkuu ambaye ni Yesu Kristo, yeye mwenye hakujua dhambi, maandiko yanasema ya kwamba alipitia majaribu, alijaribiwa kwa kila aina, lakini hakutenda dhambi, hakuijua dhambi. Huyu ndiye kuhani wetu leo ambaye aliingia katika patakatifu pa mbinguni, aliingia katika kiti kile cha enzi ambapo Mungu ameketi, naye uko ndiye mwakilishi wetu, ndiye mpatanishi wetu kupitia damu yake. Haleluya! So Wakristo leo tu naye kuhani mkuu, na huyu kuhani mkuu ni Yesu Kristo. Haleluya! So nini tunajifunza leo? Ya kwamba kama uko hapa unanisikiliza na hujawahi mpokea Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yako, usingoje muda mwingine, nafasi ndiyo hii. Mpokee Yesu uweze kusamehewa dhambi zako. Hema la kukutania lilikuwa na sehemu tatu. Kulikuwa na sehemu ambayo ni ua la nje, the outer court. Kulikuwa na sehemu mahala patakatifu, the inner, and then kulikuwa na the holy of holies, patakatifu patakatifu. So kuhani mkuu alikuwa anapaswa kupitia stages before afike the patakatifu patakatifu. Lakini ilifanyika hivyo ni kwa sababu Yesu Kristo hakuwa amefika. Wakati Yesu Kristo alikufa akafufuka, sehemu ya kwanza na ya pili ilifunguka. Maandiko yanasema ya kwamba pazia ilifunguka na sote tumeweza kupata access, tumeweza kupata uwezo wa kuingia katika sehemu ile ya ndani, kukikaribia kiti cha rehema. Haleluya! So kama hujampokea Yesu na hujaokoka, chukua nafasi hii uweze kumpokea. Chukua nafasi hii umkaribishe ndani ya maisha yako, nawe uwe miongoni wa watakatifu. Sasa kama uko hapo ungependa kuokoka, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe leo dhambi zangu zote na makosa. Yesu, ninakupokea katika maisha yangu, karibu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Nimemkataa shetani na kazi zake zote. Yesu, wewe ni Bwana na mkombozi wangu, nimeokoka leo. Amen. Kama umechukua nafasi hiyo na umempokea Yesu, congratulations, na Bwana Yesu asifiwe. Tuonane tena muda ujao.